We maximize your potential.
Yani nimkaribishe mdau ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kutembelea chaneli yetu ya Mbela Media, na kusii usitoke bila kusubscribe, like, share, comment ili uweze kufurahi kwa mara nyingine. Alafu kula na mtu bwana, usile peke yako, nikimaanisha share kazi zetu. Niite SDSKK Sanjay Doa, sauti ya kizazi kipya. Behind camera kuna mtu mzima wanamwitaga G. On air leo bwana, nimetembea sehemu ya sitokuficha hadharani and live kabisa, nipo kwa Wiz Gang na unaimuona hapa sio mwingine ni Fatin na siri yangu hapa. Habari yetu?
Salama.
Kikwetu wanasemaga demaeni. Kikuita demaeni nimekosea?
Hapana.
Sijakosea eh?
Eh.
Okay, asante sana. Baada ya kusikia tetesi kwamba Wiz Gang bwana kashafanya tena, tulijitahidi kuhangaika mpaka tufike hapa tuweze kuongea na mke mpya wa Wiz Gang. Tumepatia ama tujapatia?
Ndo mimi hapa.
Au sio?
Yeah.
Okay, ambia washakunaku wambea wanafiki wajue unaitwa nani?
Naitwa Auntie.
Anaitwa Auntie.
Yeah.
Ya, twende kwenye story kidogo kuhusiana na Wiz Gang. Uhusiano wenu una muda gani?
Una kama miezi 7.
Kama miezi 7 hivi, si ndio?
Ndio.
Nina swali moja kabla sijaendelea. Wiz Gang Party ilifanyika mwaka 2025. Wiz Gang Party ya mwisho ilikuwa ni ya mwaka huu. Ilifanyika mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 5.
Tarehe ngapi?
31.
Okay, e bwana mpe maua yake. Nimekubali kweli alichokisema kwamba wana umri wa miezi zaidi ya 7 kwenye mahusiano yao. Maanake alichokitaja ndicho sawa sawa. Ulishiriki party hiyo?
Hapana.
Kama sijasahau, party hiyo Wiz Gang alikuwa anatamba na chuma moja hivi ambaye ndo mke wa kwanza. Unamfahamu lakini?
Ndio namfahamu.
Na umeridhia kuwa mke mwenza?
Sasa ni mambo yani hapo nichokonoa kiundani.
Nataka kujua sije kuwa kakubaka au kapewa na familia tu au binamu yake.
Mimi sijabakwa Na wala sijalazimishwa.
au si? Umeridhia. Asante sana. Na kama umeridhia, tuulize, ushawahi kukutanishwa na bi mkubwa wako tangu ufike kwa Wiz Gang?
Hapana.
Sababu ni nini?
Sababu sitaki.
Jamani, hutaki?
Ndiyo.
Kuna sababu yote ya kusema kwamba hutaki?
Hakuna sababu yoyote ya kusema eti sitaki, sijisikii tu.
Okay, mimi huko natoka sitoenda huko zaidi, narudi kwenye mahusiano na maisha yetu kwa ujumla. Wiz Gang ni msanii. Tena licha ya usanii Wiz Gang ameumbika, ni tolo, ananzidi urefu, ananzidi tafu. Maanake ukimwangalia tu ni mwanaume anayevutia. Mashombe shombe washakunako wanashoboka sana Wiz Gang akipita. Vipi utaweza kabisa kuhimili mambo kama hayo kwa Wiz Gang?
Tukiachana na mambo ya usanii na kusema nini, hapa kambini naweza kusema ndo fashion.
Okay.
Yeah. Wanawake wengi wanashobokea sana wanaume wa umu. Siwezi kusema eti ni Wiz Gang tu.
Au sio?
Eh.
Vizuri sana. Na siku moja mkikutana na bi mkubwa wako bombani au sokoni, kwa kuwa unasema hutaki kabisa kukutana naye, itakuwaje siku hiyo? Umejipanga utafanya nini?
Sitafanya chochote. Eh, si kila mtu ataendelea busy na mambo yake.
Asante sana. Okay, karibu sana nyumbani. Ulivyofika wangapi walikupa hii kauli katika familia ya Wiz Gang? Karibu kwetu, karibu kwetu. Ulivyofika katika familia ya Wiz Gang, wangapi walikupa hii kauli?
Siwezi kuwahesabu.
Ni karibia wote.
Ni wengi sana.
Ikimaanisha wamefurahia ujio wako.
Ndiyo.
Au sio? Okay, wasanii wa kike ni wengi au mabinti ni wengi mitaani. Ni binti wa aina gani au msanii gani wa kike usingependa kabisa mume wako asogee karibu naye?
Hakuna, siwezi kusema sina bifu na mtu mimi. Siwezi kusema eti asimsogelee, asimsogelee sasa kwa nini? Kwa nini asimsogelee?
Okay, sasa mimi nina swali fulani la ushakunaku, lakini najisikia tu nilitapike niulize. Maana wanasema, sio mimi, wanasema Wiz Gang hivi, Wiz Gang hivi, lakini ukiangalia tu uwensam wa Wiz Gang sometimes ni haki yake kuwa hivyo, maana Wiz Gang amejaliwa kidogo. Ya, ni mtu tafu, amejaliwa kidogo. Sasa nataka niulize swali la ndani kidogo. Unampa asilimia ngapi Wiz Gang na unavyomuona anastahili mwanamke mmoja au wawili au zaidi ya wawili kutokana na hiyo miezi kadhaa ambayo umeishi naye?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Anataka kunielewa namaanisha nini. Nauliza hivi, wanasema mwanaume mipango, mwanaume mashine, kauli ya mjini, sawa. Sasa unavyomuona Wizking, je, anavyozidi kuoa mke wa kwanza, wa pili, anastahili bimaana kwamba anatoa haki ipaswavyo au anastahili mwanamke mmoja? Tuchane tujue leo.
Sasa hilo swali ni la kumuuliza yeye Wizzy, sio kuniuliza mimi. Maana mimi sijui akili yake.
Mashine usaga mahindi. Kwa natakiwa tuulize mahindi kama hii mashine iko makali au haiko makali.
Hilo swali ni la kumuuliza yeye mwenyewe. Maana mimi siwezi kusema eti hataoa tena, siwezi kusema hataoa tena.
Okay.
Anajua yeye mwenyewe.
Vizuri sana auntie, unapomwona mbele yako ni auntie, second wife wa Wizking. Wizking bwana ni msanii, nitataja mara mia mia kwamba Wizking ni msanii, yuko huru kufanya kila kitu. Ikitokea amekuacha ndani siku tatu haumuoni, afu anakuambia yupo kazini, utareact vipi siku hiyo ama umejipangaje siku hiyo?
Akisema yupo kazini, hata kama asipokuwa kazini lakini ashadanganya yupo kazini. Si unasikia tayari ashadanganya.
Okay. Na unawezaje kujua kwamba huyu mdada kwa mme wangu ni wa kazi ama huyu mdada kwa mme wangu ni wa mahusiano? Una ujuzi wote ama utaalamu wote ambao unaweza kuweza kuwa unatofautisha mdada wa mahusiano na mdada wa kazi kwa mme wako?
Yeah, sio tu mimi tu, kila mtu anaweza jua.
Nataka sasa kwako. Unajuaje kwamba huyu ni wa kazi na huyu hawa ndo wale wa kujiingiza ingiza hawa? Unawezaje kuwatofautisha?
Kwanza akiwa anaongea na dada ambaye ni anaweza kusema ni mtu wake, anatakaga kufoka, anaweza kusema hivyo.
Vizuri sana. Toka pamekucha wangapi washakwambia anti wewe ni mzuri kama mimi ninavyotamka sasa hivi?
Sijui.
Haujui. Basi mimi niwe wa kwanza na sio mimi tu, ni roho yangu. Maana nilijitahidi kuzuia moyo wangu usikusifie, nimejikuta nimekusifia. Wewe ni mzuri, chukua maua yako. Na turudi kwa bi mkubwa. Ukisema kwamba haujisikii vizuri kusogea karibu na bi mkubwa, vipi watoto wa bi mkubwa wakija kwako?
Kwani mimi watoto tunashare nini?
Nauliza sasa, siku hiyo karibu itakuwaje? Utawakaribisha, utawahudumia au ndo hata watoto vile utaki?
Watoto sishare nao kitu mimi.
Hivi na mic huko? Au share nao kitu?
Ndiyo.
Hauna tatizo na watoto, si ndio? Unyama mwingi sana. Ya, ushauri gani umeleta kwa mume wako aongeze ili usanii wake uzidi kupanda mbele kidogo?
Ni shida.
Kama kuna ushauri wowote ama ni mwenzetu wale unataka aache?
Mimi sitaki aache.
Ya, hakuna kitu ambacho unahisi mume wangu akifanya hivi atakuwa juu.
Na
Hakipo.
hata hivyo yupo juu.
Hata hivyo yuko juu, ila kuna juu zaidi ya hapo.
Hapa kambini. Anataka awe juu zaidi ya hapo.
Au sio?
Sidhani.
Okay, ni kitu gani kwenye mwili wa mume wako kimemiss? Tattoo, kutoboa pua, kutoboa nini ili akamilishe muonekano wake wa kihandsome kutokana na wewe, lakini kwamba mimi natamani aje kuwa na tattoo siku moja. Natamani siku moja natamani aje anitogee pua bwana.
Mimi sitaki chochote.
Katika muonekano. Katika hivyo hutaki chochote. Kati ya rasta zake fupi alafu akiamua kuzirefusha, we kura yako iko wapi?
Fupi.
Umependezwa. Kuna sababu?
Hapana.
Hapana, huwezi kunificha.
Hakuna sababu hapo.
Hakuna sababu eh?
Wewe si unaweza tu kuona mtu anapendeza kusema labda anapendeza na hiki kile akimpendeza.
Maswali haya matatu yatathibitisha wazi kwamba unampenda Wizking. Haya matatu ni zaidi ya yale mengine maojaoja ya padri kanisani. Maswali haya matatu yatathibitisha dhahiri kwamba unampenda Wizking na unamstahili Wizking. Anavaa kiatu namba ngapi?
43 mpaka 45.
Sure. Uko serious?
Ndiyo. Ndiyo.
Nikileta kiatu hapa nikione?
Wewe leta uone.
Nikileta kiatu hapa nikione?
Hii ndo hivyo.
Ukikosea umemkosa mme. Unyama mwingi. Swali la kwanza hilo. Swali la pili linakuja. Anapenda rangi gani ya nguo kuliko rangi zingine?
Nyeusi.
Kaboka gani ambayo siku nne haziwezi kaisha hajakuuliza mke wangu ile kaboka iko wapi? Ya rangi gani?
Ya ble.
Au sio? I said nimekubali sharaf sana. Ninavyoona kweli wewe umemfuata Wizzy Gang wala hujafuata ushakuna kwake. Mpaka ujue rangi ya nguo yake ya ndani, bi maana kwamba uko tayari utakuwa unazileta. Hadi ujue namba ya kiatu utamnunulia meo viatu mara zote. Hongera sana, upewe maua yako kwa sababu ni wanawake wachache sana wana moyo kama huo unaonionyesha hapa kwa sasa. Tunarudi sasa anti. Umekuja kwetu huko. Hii kauli nitaiongea mara zote, sisi ni wasanii. Imetokea sasa tunaenda pati ya mwisho imefanyika tarehe 20, tarehe 31 mwezi wa 5, 25 mwaka. Huenda kukafanyika pati nyingine mwaka ujao. Alafu tutaenda kule, mke ana waume, mme ana wanawake wawili, sote wanawake wawili tunatakiwa twende na tutavaa nguo moja, yaani sare. Utatunga mkono siku hiyo ama Ha?
Sio kweli. Sio kweli.
Kwa nini? Ili hali anatangaza wazi kabisa kwamba mimi na wanawake wawili.
Sio kweli, sasa mimi nishakwambia.
Unyama mwingi sana. Inawezekana kuna kitu uko nacho. Hebu sema, sema.
Sina kitu ila mimi siwezi kwenda.
Hawezi ukaenda. Maanake wewe sio support ya kazi zake, si ndio?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Hayo mambo sasa ya kwenda eti mimi nivae nguo ya kufanana na bi mkubwa wangu sio kweli.
Lakini uone kama ukivaa itakuwa ni heshima ya mmeo, bwana ndo anaheshimika.
Hapana.
Ukiacha umemvunjia heshima. Uwazi hivyo.
Ni bora iwe hivyo, lakini mimi siwezi kuvaa nguo ambayo inafanana eti na bi mkubwa wangu.
Okay, tunaye Madam Zuchu hapa, anaimba nyimbo za kila aina, za mapenzi, za maisha na nini, kila kitu. Lakini kuna wimbo wake mmoja hivi unahusiana sana na mambo ya mke mwenza. Unaujua, ushai kusikia?
Ndiyo.
Unaitwaje?
Mimi sijui unaitwaje.
Na tangu ufike kwa Wizzy Gang ushaupiga mara ngapi ndani?
Hata siku moja.
Haupendi, si ndio?
Ndiyo, sipendi.
Ila maneno yako yanafanana na huo wimbo, ni kama vile wewe ndio ulimwandikia Zuchu huo wimbo.
Hapana.
Unyama mwingi sana. Okay, mpenzi mtazamaji wa Michael Bella Media, tangu mwanzo mpaka sasa ulikuwa nami SD SKK Sanje Doa, sauti ya kizazi kipya. Unayemuona kushoto yangu si mwingine, huyu ni Madam Wizzy Gang, second wife, second bureau, nyumba ya pili kama unavyomuona. Amependeza mzuri, lakini samani nikimsifia mzuri usije ukasema anapendelea kwa sababu ndo ashakuwa wa pili. Sema tu tuseme wazuri kwa sababu mume wake hajawahi kukosea, hajawahi kubugi. Na sina la ziada mpaka hapo. Kwa wewe ambaye ulikuwa ni mgeni, nitakusii kabisa usiache kunisubscribe ili upate utamu mwingine kama huu. Na toa fursa ya kuweza kutuhaga kwa mara ya mwisho. Mwambie bi mkubwa chochote kutokana na muda huu.
Aishi tu, yani tuishi.
Ujumbe wako.
Mbella Media, we maximize your potential.